Naletwa, oh, nice one. Ni Prince Buregeya. Wow, wameanza mapema kweli kweli the NI Boys. Goli lake la kwanza ndani ya 254. Anakaribishwa ndani ya 254. Prince Buregeya. Kona yao imelipa. Ameleta burudani kutoka Rwanda mpaka Kenya. Ameipenda Nicholas Muyoti. Timu yake imetumia set piece kwa ubora kabisa. Said Suma cheza na Geoffrey Omondi Ojunga. Ojunga! Ni bazuka kutoka kwake Geoffrey Ojunga. Wow! Ana nguvu mguuni. Anasawazisha goli lake la kwanza kabisa Mohamed Borji. Shuti la Sharif Majabe ameipata Enock Machaka. Pembeni sasa Duncan Omala Odhiambo anakataa Opio Junior. Nafasi! Enock Momanyi Machaka. Pilato wa mchezo Brook Philip anasema ni mkwaju wa penalti. Mashabiki wa Nairobi United wamenyanyuka. Duncan Odhiambo Omala ambaye alichezewa ndivyo sivyo na Levis Opio Junior, lakini pia eneo lile la kati walikuwa eneo bora, akiomba akisema ref kuna jambo lake. Nafasi Enock Momanyi Machaka dhidi ya Levis Opio Junior. Momanyi! Penalti nzuri anawamulika wana Bandari. Je, wanamwona Enock Momanyi Machaka? Wana chetu chetu. Enock Momanyi Machaka amewafunga waliokuwa waajiri wake wa zamani. Kwenda kushambulia sasa, transition nzuri. Duncan Odhiambo Omala amemkanyagia Machaka, wapo wawili. Shami Mwinyi Kibwana, Shami, Shami! Zimefika tatu. Akili ni nywele, lakini yake Shami Mwinyi Kibwana ina bleach. Ana maarifa mengi kabisa. Shami Mwinyi Kibwana ana usogohe, haogopi mtu wala kitu, haogopi nyavu wala beki. Amekubali magoli matatu Mohamed Borji. Shami Mwinyi Kibwana rasmi anafungua kaunti yake ndani ya Nairobi United.
Come, kocha, you conceded first half, you conceded second half, earlier minutes. What went wrong today, coach?
Okay, second half on play, maybe corner on score. But you speak for players, stay confident, play good football, on go score. But second half, I come player tired because 14 hours the travel. This normally, but hard luck for my team. On continue for work. Good luck for Nairobi.
Your defense today looked like was not organized so well. What do you think are you going to work on for?
No, see, it's problem for the tire. Problem player, I forget because I speak for 14 hour long travel. This problem because you know time, big time for recovery. This is 2 days for recovery, for play game strong and big is good, big. But for me, I am very happy for my player and continue work for next game, inshallah.
Thank you, inshallah. All the best, coach.
Thank you. Thank you so much.
Ipe kauli yako, nimekubali kwamba ulifanya kazi.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Na pia vijana vile wamejituma. Think ile homework ambayo tulikuwa nayo baada ya game ya Sofapaka nadhani imepay off, kwa sababu ukiangalia nilikuambia tuliwakia set piece, at least tumeweza kufunga na set piece, transition pia tumepata bao. So I think ukiangalia kipindi cha kwanza hatukuwa vizuri sana na tulikuwa tunapoteza mpira sana. Kipindi cha pili vijana wameingia more confident na I think walikuwa wanajua nini inatakikana kwa hii game, na hiyo nawashukuru kwa sababu hiyo reaction imekuwa mzuri sana.
Na zungumzia mabadiliko ambayo umeyafanya. Shami Kibwana anatoka kwenye kiti anapata goli, ameingia akiwa very influential.
Okay, pia as a striker tulikuwa tumewaeleza, fact tulikaa nao chini jana tukawaambia kwa games saizi tunaona ma assist sio nyingi and our goals are not many, so nyie as strikers tuko na changamoto, so you have to step up. Kama you're not giving assists, you need to score goals. So I think pia Karamoa na Deni lazima afunge in the next match, kwa sababu I think for strikers hiyo ndo kazi yao. Kama watafunga, afadhali basi wako wana contribute kwa assist and then hapo ndo tutajua wanafanya kazi, lakini strikers without goal, without assists, then hawatakuwa wanafanya kazi. And I'm happy Shami ame step up leo na ameweza kupata hiyo bao.
Huu ushindi unamaanisha nini kwako tukimaliza, coach?
Inatupatia more confidence. Nadhani hiyo game ya Sofapaka ilifanya kidogo turudi chini, but tulirudi tu kwa drawing board tukaambia vijana, I think tunawahakikishia kwamba wanaweza na wanaweza wakikuwa tuna hiyo utulivu wacheze ball ile ilishafanyika na ndo mpira. Kuna wakati mwingine tunapata results kama hiyo na inatufundisha kitu. Mi husema it's not a lose, it's a learning lesson, na ilikuwa very good learning lesson for us. Kuna saa ingine kama wachezaji ama team mnamea kiburi, na mkishamea kiburi inakuwa ni ngumu sasa, mnaona ni kama mmefika, lakini Sofapaka walituonyesha bado hatujafika, tuna kazi ya kufanya, and it was a very good wake up call for us.